Jamshid, umeona hata tukio lile la jana umelisikia?
Ehe, naanza na haki namalizia na Hamza, maana huyu ni Hamza yule alopigana bega kwa bega na Mtume.
Haya, ndiyo. Haya, twende Jamshid.
Sasa bwana, haki hapa nchini kwetu hakuna haki, watu wanaonewa, watu wengi wanapata matatizo, wanaonewa, hapana pa kukimbilia.
Haya, twende twende.
Wiki iliyopita tu huku kwetu Pemba, mkuu wa wilaya na sheha kuja na watu ambao wana bunduki, wanaingia usiku nyumbani, wakachukua magunia ya karafuu, wajifanya watafuta mtu, kumbe wakasaki ndani karafuu zetu wenyewe tunchuma, asubuhi twende tukauze.
Mhm,
Wamekuja wao wakazichukua gunia za karafuu wakaondoka nazo. Sisi asubuhi la kufanya hatuna pa kwenda, tukenda polisi.
mhm,
Kwenda polisi, polisi wanturejesha kwa yule yule mkuu wa wilaya, ndo twende tukashitaki kule, ndo tutapata solution.
mhm.
Yule yule aliyetuibia, polisi wanturejesha kule kule. Kwa hiyo mchezo umemalizika, hatujapata karafuu zetu, hatujapata chochote, wankuja usiku wakatuibia.
Mm-mm.
Sasa hapo kuna haki kweli? Kama unaenda polisi unashindwa kupata msaada, nani mwingine atakusaidia kama hujachukua hatua mkononi mwako?
Ah,
Hakuna.
mm.
Hakuna, ni lazima yani maasikari watulazimisha tuchukue hatua mikononi mwetu.
Sasa da.
Hakuna pahali pa kwenda shitaki. Askari ni kibaraka wa CCM, mahakama ni kibaraka wa CCM. Tutaenda shitaki wapi? Wapi tutaenda shitaki tusikilizwe? Sasa wanaekwa askari kusaidia binadamu au wanaekwa askari kushughulikia CCM?
Mm.
Hebu angalia shangazi, jambo kama hilo.
Kazi sana.
Sasa nakuja kama swala alolifanya Hamza jana.
Ndio,
Yule Hamza hayuko peke yake, wako mahamza wengi Tanzania, kwa sababu swala alofanyiwa Hamza, kuna watu wengi ambao washafika kikomo cha kuweza kuyafanya zaidi ya yale, sema hawajui hizo silaha watazipata wapi, kwa sababu we waja maskari usiku wamvaa masoksi usoni na mabunduki, wachukua na familia yako pale, wakuwekea bunduki ya shingo, alafu mama yako amuona pale aingiliwa na askari watatu, akimaliza aingiliwa mkeo, akimaliza aingiliwa dadako wa kike mbele ya macho yako, waingiliwa pale mbele ya macho yako, wakimpaka watoto wa kiume wawalaoite wawaingilia, wako na wewe wapigwa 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 wapigwa, waachwa pale na familia.
ndio. Ehe. Mhm, mhm. Ah. Mm-mm. Mm-mm.
Asubuhi waiangalia familia yako yote inaingiliwa na maaskari usiku, mazombi. Sasa we hali hiyo iliyofikia, kuna mtu gani alofikia hali hiyo, alafu ajenti akwambie chukua haya mabomu, nenda kituo cha polisi kajiripue na wewe nani atakayekataa?
Mm.
Waona mbora ufe kuliko kuishi. Mtu aweza kwenda fanya lolote kwa kituo wanachotufikisha.
Jamani.
Laiti ingelikuwa askari na serikali yasimamia haki ya wajali binadamu wote ni sawa, hata uwe CCM uwe Chadema uwe ACT, uwe ni binadamu na ni Tanzania, una haki sawa.
Mm.
Basi ingelikuwa sisi hatuna tatizo lolote, tungekuwa tawapenda askari wetu, lakini hawa askari wangeuka kuwa maadui, baada ya kuwa ni msaada kwetu wankuwa ni maadui.
Mm.
Sasa angalia swala alilofanya Hamza lile, kuna watu tele huku Pemba, huko bara ndo wamiliki silaha.
Ndio. Mm.
Kuna watu tele huku Pemba, wallahi lazima uwape leo silaha, mtu aweza fanya chochote kwa sababu haogopi tena kufa. Ile kufa kwake ni bahati.
Hasira. Mm.
Alafu watu wengi waona wasema Hamza ni gaidi, ni gaidi kwa sababu kamvaa kofia ya Kiislamu. Bwana we, hakuna katika Uislamu, katika Qur'ani sura hata moja, aya hata moja inayosema mtu atoke enda akauwe mtu bila sababu, isipokuwa kwenye Qur'ani kuna kitu kinaitwa revenge, kulipa kisasi.
Mm. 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 Mm.
Mtu akikufanyia makosa watakiwa nawe ukamfanyia yale yale, usizidishe wala usipunguze, au umsamehe.
Mhm.
Kama huwezi kusamehe ukalipize kisasi.
Mm.
Duniani hakuna gaidi. Au Waarabu Afghanistan wanani wote wanopigana wakenda ripua wakenda fanya nini, wale wanalipiza visasi, mambo wanaofanyiwa ni mazito. Kwa hiyo na wao ndo wababe watoka wakenda akalipiza kisasi. Mtu aona bora ajifunge mabomu akajiripue, kesi ishe, tajiona kwa Mungu, kwa sababu kulipiza kisasi ni ibada, na ukilipiza kisasi ukaenda kwa Mungu akuingiza peponi, kwa sababu wewe kunadhulumiwa.
Mm.
Kulipiza kisasi hupati dhambi, isipokuwa mambo anayoyafanya.
Sasa James, ndiyo James, sasa umeongea kitu ambacho kimenigusa sana. Yaani huko Pemba ina maana kwamba tokea wakati huo unasema kwamba hakuna haki, mnaendelea bado kutotendewa haki na haki hamuipati mahakamani wala kwa polisi.
Hakuna mahakama inotoa haki, hakuna polisi inotoa haki. Ukienda polisi ukishaonekana wewe ni Mpemba, waonekana wewe ni kafu au ni ACT tu, wajulikana wewe ni mpinzani. Na huku kwetu mpinzani kwa vyombo vya dola, mpinzani ni sawa na mbwa. Huyo mbwa ana thamani, aweza pewa chakula.
Jamani, mbona inakuwa ni ngumu hivyo na bado hali haijabadilika mpaka sasa hivi?
Wanasema tu propaganda nyingi kwamba Mwinyi, Rais Mwinyi asema oh, ya mambo yaende sawa, mambo yaende hivi, mambo yabadilike yabadilike, lakini ukienda katika vyombo vyenyewe vya sheria sasa hakuna linalobadilika, ndo yale yale, watutesa tu, watunyanyasa, watuonea tu. Karafuu zetu wenyewe tu kunchuma tangu asubuhi, wangaika kwenye mikarafuu, ushapata gunia zako mbili, wasema angalau kesho ndio kaziuze, au usiku waja sheha sasa sheha sasa yuaja na askari ambao wamvaa mazombi wale makofia kichwani, wakifika wasema wanatafuta mtu, wasema wanatafuta silaha, watafuta silaha, eti wasema kuna mapanga.
Ndio. Bado mna mazombi? Bado mna mazombi
We kuna nyumba ya Mpemba gani utakayokosa panga ndani?
eh?
Sema panga tu akaa nayo ndani, kwa sababu ndo tunayolimia.
Ndio. Sasa wanasema panga ile ehe, wakikuta hizo silaha wanasema ehe.
Wasema mna silaha, mna silaha, mna silaha, mka na mapanga. Kwa hiyo akija wachukua yale mapanga wasema ndo silaha, alafu wakikuta mabegi ya karafuu magunia, wao wayachukua magunia yale waondoka nayo. Sasa jamaa, hizo karafuu pia ni silaha.
Mm-mm.
Wazichukua karafuu, ukienda polisi kushtaki, polisi hawafanyi chochote, hawana chochote wanachokisema. Alafu baya zaidi, hizo karafuu zenyewe ukienda ukiziuza, walazimishwa pesa zako ulipwe kwa kutumia simu.
Mm. Mm.
Sasa ukitumia simu na sehemu ya mala hatuitaki. Ukitumia simu unauza karafuu za milioni 1, walipwa 700,000, 300,000 nzima ya katwa kwenye muamala wa tozo ya simu. Sasa si hatutaki, tunataka pesa mkononi.
Maskini.
Watu lazimisha ni lazima benki ama ukatumie simu. Benki si wengine hatuijui hata ilivyokaa, kwanza hatuesoma hiyo benki tutaitumia vipi? Kwa hiyo hizo simu tena ndo mtu achukua simu ya kake huyu, simu ya huyu, wachukua maskini, wapeleka pesa zako, wapeleka karafuu yako, walipwa pesa impungua 200,000 nzima, wakati pesa watupe mkononi tu, lakini katika miamala ya simu si hatutaki, lakini watu lazimisha kwa sababu wajua kuna tozo, watu lazimisha ni lazima walipe kwa pesa hiyo.
Jamani. Mm-mm.
Sasa haya ni maonevu makubwa yalofikia hali ambapo kuna watu huku Pemba.
Mm-mm. Mnaumia sana.
Sasa swali moja tu jiulizeni nyinyi nyote, swali moja tu, yule Hamza ni nani?
Mm.
Ni Rambo au ni Jackie Chan? Kwa nini Hamza aweze itumia risasi kiasi chote kile? Kwa nini Hamza aweze jificha, aweza kwepa, ajua kuteki cover, ajua kushuti, ajua mambo yote yale, kajifunza wapi? Hawa ndo wale mazombi wanofunzwa na CCM.
Mm.
Hili CCM walea makundi kama haya wengi, watoto wadogo wajua kutumia silaha kama majeshi vile. Kwa hiyo wakishakereka, wakishagombana, waingia barabarani waonesha unyama. Lakini CCM ndo waliowalea hawa na wako wengi.
Mm.
We angalia, kuna kundi la watu wachukuliwa wapelekwa wapelekwa JKT, wapewa mafunzo ya kijeshi mpaka yakamaliza. Akishamaliza wafukuzwa, ambao hakuna ajira, watu wazaga mitaani. Sasa ndo watu kama wale wawapa mafunzo.
Ndio.
Serikali haina akili. Ukimpa mtu mafunzo huwezi mwachia kenda mtaani, itabidi lazima umdhibiti.
Mm. Ni kweli na hiyo swali unajua James, wengi wameuliza kwamba amejuaje kushika silaha, maana si wengine tukiona tu hiyo silaha kwanza tutakimbia, sijui hata nishike wapi au niiguse vipi. Mwenzetu anaifiatua tu vizuri.
Kama huijui ile ukiipiga ama ya kurusha hapa na mkoani.
Kwa hiyo ile nini inaitwa recoil yake, yani inakurusha nyuma na wewe, maana mpaka ujue kuidhibiti.
Ya kurusha hapa na mkoani. Lakini yule mtu aijua sasa kuitumia, ajua kuidhibiti tena, aikamata hivi sasa kama Rambo vile, atembea hana hata wasiwasi. Na wasijidanganye wakaona labda akawa wanamdhibiti wa nini. Yule jamaa kanitaka mwenyewe mwisho apigwe, maana kantoka barabarani hivi uchi, ajianika hivi apiga kifua, maana yake tayari nishamaliza kazi yangu ni uani. Na walivyokuwa wajinga washampiga risasi moja, wazidi kummiminia.
Ndio.
Baada ya kumkamata kwanza wakaenda wakamhoji, lakini wao ndo kwanza wammiminia ili afe.
Wewe uko unaona kwamba wangemkamata kwanza wakamhoji, sio?
Kwa sababu kama kuna tatizo watalijua, lakini sasa hivi ilikuwa tena propaganda tu, ukweli haujulikani. Lakini wangempiga moja tu ya mguu, wakampiga na mguu mwingine, alafu ansogelea kidogo dogo kidogo dogo, akanyang'anya ile silaha, wakamkamata, wakaenda ntibu kwanza, alafu ndo wakamfungulia mashtaka, wakamuhoji, wakajua tatizo ni nini, ili kama kuna na wenzake wengine nyuma wakajulikana. Lakini mimi nawaambia kama askari wataka kuweka nchi hii sawa, basi wao wakamate wale wote janjawiri na wale mazombi wale vijana wa CCM waliopewa mafunzo.
Ni kweli. Mhm.
Wakishawakamata wale, wajue wafanya nini, ama wawaingiza kwenye jeshi ama wawaua, kwa sababu wako mtaani, watu wana nguvu balaa, wajua tekniki zote, wajua piga, wajua vunja, wajua karati, wajua judo, wajua kila kitu. Wamfundishwa kwa sababu ya upinzani kwa ajili ya uchaguzi. Uchaguzi ushamaliza, sasa hivi wanka mitaani wana njaa, kazi yao wakaba watu, waua watu, waibia watu vitu vyao.
Mhm.
Kwa hiyo hili kosa lilifanywa na serikali yenyewe.
Eh, hatari. Kwa hiyo mnakaa nao pale, mnawajua kabisa na wamekaa tu hawana kazi.
Wanajulikana, Wanajulikana kwa sababu ni wahuni tu, watu wala unga wala vidonge, ni wahuni tu, wachukuliwa na wenyewe wasema. Sasa akwambia siku fulani tunkwenda nyumba ya watoto wa Kiarabu ama tunawarepu nyumba nzima, yule usimuone vile aringa yule, tusharepu mshikaki yule.
Mm.
Wasema hakuna siri, wasema. Lakini tutafanya nini?
I say, eh,
Ukichukua hatua mkononi, askari aje akukamata. Yani hatujui hata tufanye nini. Laiti ingelikuwa nchi hii ni sasa kama huko nchi za Kiarabu watu wapata silaha, ingekuwa kishanuka zamani.
poleni.
Hapa hakuna mmoja atakayemsogelea mwenzake, lakini watuonea kwa sababu sisi tuna mapanga, wao wana risasi, ndio watuonea hivyo. Lakini ingelikuwa tuna risasi, tushasema bwana, kuna mazombi waje na masoksi kichwani, basi wakija na sisi wapiga risasi ndio pigane, kwa sababu wale si askari, wale ni majambazi. Kwani waje usiku?
Kweli, lakini kama si hawatambuliki kama maaskari, sio maaskari, wao ni wanyang'anyi, au sio?
Ehe, kwani waje usiku?
Ndio, na wakifika usiku
Tena wavunja mlango, sio kama waje na ripoti ya sheha hapo. Yani waje na sheha, sheha akuita jina lako, Hamadi, Hamadi, fungua, fungua.
eh, mhm, mhm, mm.
Umuuliza kunani? Ah, fungua, mimi ni sheha hivi na hivi, akuchukulia hada. Ukifungua waingia ndani bu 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 bu. Wakishaingia ndani tena kwanza waiba kilio kiwemo ndani. Waiba. Hata akikuta sufuria na mchuzi na wali kama ni mtamu waula.
Oh.
Yani hawa watu ni washenzi. Kwa hiyo haya mambo wanayalea wenyewe serikali kwa njia zao za madaraka, na haki haiwezi kupatikana kwa sababu hii nchi yaongozwa na dhulma.
Ah, Mm,
Kama rais kanaingia madarakani kwa wizi wa kura, sasa wewe wategemea rais atamchagua nani mwingine, atamwajibisha nani wakati yeye mwenyewe ni dhulma?
ndio,
Kwa hiyo kama kuwajibika, aanze kuwajibika yeye kwanza, alafu ndo awajibike na waziri na mwingine, kwa sababu yeye ni dhulma na wale anawachagua wote ni dhulma. Kwa hiyo yaenda ni dhulma, ni dhulma, ni dhulma tu, hawezi kumwajibisha mtu kwa sababu tuseme haya Nape ajua kura tunkwenda ziba usiku. Kwa hiyo mimi rais atanieleza nini?
ndio.
Hana la kumweleza, kwa sababu Nape ndo alienda kuiba kura.
Mhm.
Haya, akimuuliza yule mwingine nani? Ah, yule kana watu saba yule, ndo maana akawa rais. Atamweleza nini? Itabakia propaganda tu kuja katika redio wakatuhanisi, wakaja kwenye TV wakasema sijui mambo mazuri, sijui mkae salama, AGP ufanye hivi, AGP upange sheria.
Mm-mm.
Kani AGP apanga sheria tangu lini? AGP si atii sheria, eti rais asema AGP apange sheria. Apange sheria tangu lini? AGP atakiwa yeye aifate sheria, lakini sheria hawaifati, wawaabudia CCM kwa sababu rais ndiye awavishao vyeo, ndio maana wawaabudia. Alafu wakatuona si wapinzani kama so watu, lakini wallahi wajue sie ni watu na tunaumbwa ni Mungu kama walivyoumbwa wao, na tuliletwa duniani kwa kazi moja tu ya kumwabudu Mungu.
Mm, mm. Maskini.
Kwa hiyo kama wao watuonea, Mungu ayaona haya na hatowaachia na hatowaachia, ama watakuja lana wenyewe kwa wenyewe. Kama sasa hivi watoka, kuna muona yule tumbo yule aitwa nani huyu gaidi wa jana, tumbo huyu tumbo wa jana aliouawa askari huyu
Nani? Hamza. Hamza au?
Wa kumuona Hamza yule, Hamza ni CCM yule, waona ni wenyewe kwa wenyewe, lakini ana hasira na askari na mwenyewe yule ana risasi kampewa sijui na nani, kankwenda kayafanya aliyofanya.
Ndio.
Kwa hiyo wajue kama watalana wenyewe kwa wenyewe, hiyo kazi ya Mungu. Wao watuonea sisi, watuona wanyonge, sisi tukae na unyonge wetu, lakini Mungu yupo na Mungu hajaiacha haki hata siku moja. Watashindwa tu, wasizani watakaa milele waonee watu hivi, hawataonea watu hivi. Hii dunia Rais Mungu ndiye aongoza, ndiye ampangia kila mtu na mambo yake. Mie hakuna mtu aogopaye kufa, hakuna mtu aogopaye kufungwa, hakuna mtu aogopaye kufanywa lolote, kwa sababu hakuna jambo lolote ya CCM au hii serikali itakamfanya mtu bila ya idhini ya Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anaanjia kwamba bwana huyu mpigeni risasi, unanea kumpiga risasi, Mungu akupa nguvu mpige risasi, kwa sababu yampa mtihani ule mja wake, amwangalie atafanya nini, atashukuru, atamtegemea Mungu au ataenda nitafuta shetani.
Kweli.
Kwa maana hiyo sie tuamini lolote linalotendeka latendeka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, japokuwa ni baya, lakini Mwenyezi Mungu ampa nguvu yule mtu alifanye. Kwa maana hiyo sie Mungu huyo huyo ndo tunamtegemeaye, kama alivyoondoka Magufuli na wao wataondoka mmoja badala mmoja, kama kuku wa muhanga vile, apigwa kisu aruka juu apapatika.
I say umetusikitisha sana. Unajua kuna watu wengi hapa wamesikitika Jamshid. Yaani naona hapa watu wengi wana
Wanatuonea, wanatuonea, wallahi lazima wanatuonea, wanatuonea. Kwani kusekuwa wapinzani kuna kosa? Si Wapemba kwa wapinzani kuna kosa? Basi wavunje chama, waweke chama kimoja tu, kuwe na serikali ya ufalme, kuwe hakuna tena siasa, kuna ufalme tu, basi tutakwenda sote wamoja.
hamna kosa
Lakini waleta wenyewe haya mambo, alafu watuonea, watuonea, waturepia watoto wetu hivi hivi, twawaona watoto wetu wadogo tu wa kike hata hawajakuwa wao warepu hivi hivi, wawaingilia, wawafanyia mambo machafu, kisa si ni wapinzani.
jamani.
Yote haya watufanyia kwa nini?
Mm.
Ziki watutia ya kimaisha na marazi watutia, vilema watutia, watufanyia yote. Wazania Mungu atawaacha hawa? Wallahi hawatokuwa na furaha, hata wapate mabilioni bado watataka mengine, wataendelea kuua, wataendelea kuua. Maanake kama urais ndo washakuwa sasa, wataka nini chengine kikubwa? Kama uwaziri mtu ushakuwa.
Mm.
Kwanza wewe angalia Mungu alivyowanyima maarifa, wagawana vyeo kwa mapenzi tu hivi, eti huyu Mwigulu ana sura ya pesa ndo aikuwa waziri wa fedha. Nani alosema waziri wa fedha awekwa kwa ajili ya sura ya pesa? Waziri wa fedha awekwa kwa elimu yake na akili yake kubwa, lakini hawa viongozi waekwa hawana akili, waekwa vile kwa ajili huyu ni hivi, huyu ni hivi, hawaweki watu kwa kipaji. Ndio maana mtu aamka tu hivi kasha kunywa bongo yake, yuaje asema tozo ya simu, kesho atatambia hapa tozo mpaka ya mkeo, kitaka mwingilia utoe tozo. Hawa washenzi hawa hawana akili. Makenge kwa wana akili ungekuwa wapanga hizi kodi za msingi, hizi kodi ungekuwa wapanga tajiri alipe ngapi, masikini alipe ngapi, lakini wao hawatofautishi, wakamua watu wote. Nasema masikini ndio watu waumiao hasa.
Poleni sana. Na pia hiyo ya tozo nimeona umeandika kuhusu simenti. Vipi huko bei? Mbona kama unataja bei ya juu sana huko? Shilingi ngapi sasa hivi simenti?
Huku simenti huinunui. Ukitaka kununua simenti sasa uenda kununua kinu cha dhahabu. So simenti tu, vitu tele vipanda bei.
Eh,
Kwa sababu gani? Bandari ni vitu viwili tofauti vya huko na huku.
mhm.
Kwa hiyo simenti ukienda ukinunua bara rahisi, ukiileta huku simenti ni ghali.
Ndio.
Kwa hiyo hapa Unguja tunataka ijengwe bandari yetu ambayo kubwa itakuwa na vigezo vya kutosha ili wafanyabiashara walete mizigo yao.
Mm, mm,
Lakini serikali ya bara inasema, waziri wa huko asema hatoi ruhusa ikijengwa bandari huko, kwa sababu ikijengwa bandari ya huko bara itakuwa haina nguvu. Kwa hiyo washakuja marais tele wajaribu kujenga bandari wanshindwa.
mm.
Huyu Mwinyi kanaanza vizuri kuhusu bandari, sijui tena ataishia wapi, lakini hakuna bandari itakayojengwa. Watupumbaza tu hawa, watupumbaza tu walahi.
Mm, na bidhaa zinapanda bei sasa Jemshid, na hali inazidi kuwa ngumu.
Bidhaa zinapanda bei. Juzi wiki iliyopita ninasema maisha huku magumu. Zamani sisi twakumbuka matumbo ya kuku, miguu ya kuku yatupwa. Wallahi lazim sasa hivi chango za kuku zile matumbo ya kuku yauzwa. Kweli si Watanzania ni wakula matumbo ya kuku? Hatuna tofauti na Zimbabwe au hizo nchi nyingine ziloingia ukame wa njaa, hatuna tofauti. Njaa nkali sana.
Mm, mm,
Nyinyi kwa habari hamuioni kwa sababu labda vyo vitu kwenu ni rahisi sasa hivi, lakini yaja huku kwetu sisi kila siku zikenda twarudi nyuma, hatuendi mbele, twarudi nyuma kimaisha, twarudi nyuma. Huo uchumi wakati ama ukuwa kama ndo watumaliza saa, pesa haipatikani.
mm,
Ile 10,000 wazunguka wiki nzima, hujui utaipata wapi 10,000.
mhm,
Kama hujaenda chuma muhogo, ukaenda ukaungoa muhogo ukapika na watoto wako ukala, basi hupati chakula.
mhm,
Sisi twala usiku tu, hatunywi chai, hatuli chanchana, twala jioni tu,
mhm. Oh, okay.
jioni tu.
Okay. Okay.
Maisha magumu Zanzibar.
Pole sana, pole sana. Jemshid, kwanza naomba nikupe pole kubwa. Na pili naomba pia, naona kuna watu wanatoa comment, naomba utakaporudi utazikuta. Mhm,
Jeshi letu la polisi limekuwa likijinadi, likifanya ubabe, linatishia watu, linatishia wakina mama, linatishia wanawake, as if kwamba it's a powerful force, kwamba they can do anything.
mm,
Lakini kwa tukio kama la jana la mtu mmoja tu limeonyesha kwamba jeshi letu lina udhaifu mkubwa sana.
mm, mm.
Endapo wangeweza kutokea wakina Hamza 15 jana, ina maana jiji la Dar es Salaam lingekuwa chini ya utekaji.
Okay.
Hivyo basi, kingine ambacho kimeteremshia jeshi letu heshima na kuonyesha kwamba is not professional.
Mm.
Hello?
Yes, tunakusikia, endelea, endelea tu.
Mtu kama yule of course amekutwa na silaha anafanya ataki.
Ndio.
Jeshi la polisi kwa professionalism walishindwa namna yoyote ya kuweza kumuataki yule bwana, hata kumjeruhi katika maeneo ambayo wangeweza kuwa naye ili waweze kujua undani wake zaidi.
Mhm,
Mimi ninachoamini kwamba kwanza kwenye hili suala la haki,
mhm,
kwa Tanzania kuna shida sana ya haki, na matatizo yote yanayotokea ni kwa sababu hakuna haki, na watu wengi wanabadilika mpaka kufikia kufanya maamuzi kama aliyofanya huyo mtu jana, ni kwa sababu seems like alikuwa amefika point ya mwisho.
mm,
kwa sababu kama hakuna haki hakuwezi kuwa na amani.
Mhm.
Na bahati mbaya jeshi la polisi wamekuwa hawatendi haki. Kwa hiyo hata kama ukisema umedhulumiwa uende polisi, sana sana ukifika polisi utaambiwa wewe ndio umedhulumu.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa huna pa kukimbilia. Na pointi rahisi ya kuweza kugundua kitu kama hicho ni kwamba ukimwangalia yule mtu hakuwa na shida na raia yoyote.
Mhm. Mhm.
Kwa watu ambao tumekuwa tukiona vitu vya ugaidi ambao wanafanya ugaidi, tumekuwa tumeona watu wanaendesha magari kwenye kandamnasi ya watu, wanagonga gonga watu, watu wanashuti watu,
Mhm.
lakini yeye you can see kwamba yes,
Yaani raia, wale sio polisi, raia wenyewe.
yeah, hawa magaidi wengi ambao tumekuwa tumeona wakifanya vitu wamekuwa yani kama wanatafuta means, wanaua halaiki, kwamba kuna sehemu kuna harusi au kuna mkusanyiko wa watu, mtu anaendesha gari anapita na kanyaga kanyaga watu.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini huyu unaweza ukaona kwamba alikuwa hana target na raia yoyote.
Mm.
Target yake yeye alikuwa anataka polisi. Means kuna conflict kati ya yeye na polisi.
Mm. Mhm.
Angekuwa ni yeye, wameweza tu kumgeneralize kwa sababu anaonekana ni Msomali, ameonekana ni mtu wa namna hii, Muislamu. Kwa hiyo ameona njia rahisi ni kumvalisha ugaidi straightforward.
Mm.
Lakini angekuwa kweli ni gaidi, kuna watu walikuwa kwenye madaladala, kuna watu walikuwa wanakimbia ovyo ovyo, kulikuwa kuna watu wako all over the place.
Ndio.
Na amechukua karibia half an hour kwa clip ambavyo watu wanavyosema.
Mm.
Angekuwa ni mtu anataka tu kuua watu kwa ile nusu saa ambayo mpaka polisi wamekuja kufika, angekuwa ameua watu wengi sana.
Mhm. Ndio. Kwa hiyo unahisi kwamba hii ni zaidi mtu ambaye kama wenzako wengine walisema kwamba hii inatokana na hali fulani ya kwamba anaonekana kama amedhulumiwa au ana hasira, kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa zaidi.
Inawezekana akadhulumiwa, inawezekana hajadhulumiwa, lakini labda alishashikwa akateswa sana, akalazimishwa vitu ambavyo vipo Mfano mzuri unaweza ukaangalia kama amesema hapo mtu mmoja anaitwa Heche, mdogo wake alikamatwa na polisi, ambako unajua ni mikono salama.
Mm. Ndio. Mm.
Amepelekwa polisi, amepigwa, amefungwa pingu, alafu huko huko polisi akachomwa kisu, sio akachomwa nini mpaka akafa.
Mm.
Hakujawahi kutokea, haijawahi kusemwa kitu chochote kuhusiana na hiyo taarifa. Hakuna anayejua ni nini kilichotokea na ni nini kilichotokea hao waliomuua.
Ndio.
Haya, kuna mtu anaitwa Lissu alipigwa risasi mchana kweupe.
Ndio. Ndio.
Hakujawahi ni kusemwa kitu chochote, yani hakuna taarifa yoyote. Sasa hilo jeshi la polisi unaliamini vipi?
Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo ina maana kwamba inawezekana ikawa sio moja kwa moja, lakini kwa njia moja ama nyingine amewahi kupata experience mbaya
Yes, anaweza kuwa na experience mbaya au anaweza kawa kuna ndugu zake wana experience mbaya. Kwa hiyo yeye yani imeshafika turning point kwamba ukienda polisi huwezi kupata msaada wowote wa kipolisi.
na utegemei haki kwingine. Kwa hiyo ni kama kukata tamaa, sio?
Obvious.
Eh,
Hakuna, yes, unaona.
Inawezekana huyu mtu alitendewa au familia au mtu wa karibu alitendewa jambo lisilo sawa na polisi, kama vile ambavyo tumeona wengi wakifanyiwa hivyo.
ndio. Mhm.
Unaona kule wakati Mbowe akiwa kwenye kampeni aliambiwa wewe huwezi kumshinda huyu, polisi anakuambia kabisa hivyo, ingia kwenye gari ondoka.
Mm. Mhm.
Au alivyoambiwa kwamba wewe hautachomoka kwenye, nitakuwekea kesi fulani hautachomoka. You can see things like this. Unamchukua mtu kutoka familia yake, kwa watoto wake, kwa mke wake, kwa wajukuu zake, you endanger his life kwa sababu hawezi kujua atakutana na magonjwa kwenye mahabusu na kadhalika, for nothing.
Mhm. Mhm.
Sasa watu kama hao unaowafanyia mabaya wana ndugu na kadhalika, so you don't expect everybody to keep quiet forever.
Mhm. Mhm.
Sasa hii inawezekana kwa theory, inawezekana kwamba inawezekana kuna jambo ambalo polisi walimtendea vibaya, lakini at the same time allow me, kwa sababu tumeweka theory kama hiyo, allow me also to why ili tukio lilitokea mbele ya balozi za magharibi.
Mm. Mm. Mhm.
Why, kwa nini asiende Manzese akaenda kupiga polisi risasi Manzese? Kwanza pengine ndo angefanikiwa zaidi kwa sababu hakuna ulinzi mkubwa. Kwa nini isiwe Kariakoo?
Mhm.
Why there? Why yesterday? Kwa hiyo wakati mwingine sitaongea mengi, lakini kwa sababu kuna wakati mwingine sisi tunapenda kuuziwa jambo kirahisi sana.
Oh.
Some governments, especially criminal governments, ambazo zinaweza zikaua watu wakati wa uchaguzi ili tu kushinda, they can do anything to sell a certain narrative.
Mhm. Mhm.
That's what I can just say, kwa sababu ulinipa nani mapema instruction kwamba we don't need theories kwenye space hii for now, lakini kwa kuwa watu wameweza kuweka theory kwamba inawezekana alitendewa hiki na hiki, inawezekana alikuwa na bitterness na polisi. Also my theory is maybe I'll walk into a trap kwa watu waliotaka.
Aha, kwa hiyo wewe unasema it was not a coincidence.
No.
Yani wewe unachosema ni kwamba maswali ni mengi, lakini unaona kama haiwezi kuwa coincidence kwa haya maswali.
Yes. Yes, haiwezi kuwa coincidence siku ambayo rais anakutana na viongozi wa polisi. Haiwezi kuwa coincidence Mbowe alikuwa ameshtakiwa kwa kesi ya ajabu ajabu ya kigaidi. Haiwezi kuwa coincidence waziri wa mambo ya nje aliwaonya mabalozi wasiangalie. Haiwezi kuwa coincidence tumeona ile kesi ya Mbowe ni ya aibu. Halafu kuwe na jitihada za kuinsist narrative kwamba kuna ugaidi Tanzania. Maybe this guy ame walk into a trap, na polisi waliokutana naye pia pale wali walk into a trap. The only people who had the awareness of what is going on are the superiors. That's just my theory. Kwa hiyo let's not just tukubali kirahisi kuuziwa ujinga. Sisemi ni ujinga, I'm just saying. Yani tusikubali kuuziwa ujinga kirahisi rahisi tu.
Ah, nimekuelewa.
Inawezekana ni watu ambao walikuwa na effort ya kuuza narrative. Why I say this, Lissu alivyopigwa risasi, Rais Magufuli alienda kwenye hospital kumsalimia, nafikiri ni captain wa jeshi au kiongozi wa jeshi aliyepigwa risasi kama Lissu exactly, but I know that it wasn't the case, na akaenda pale rais mwenyewe personally to do that drama. You remember that?
Yes, nakumbuka.
Okay, that's all I want I can say. Ningoja niishie hapo kwa sababu sitaki kuwa mtu wa theory. Respect my.
Sawa, lakini nashukuru kwa sababu umeuliza maswali mazuri tu.
Yes, I didn't conclude any.
Sijaona
Yes.
yeah, which is very important by the way, na hatujasema kwamba usiulize maswali, ni ile tu kwamba hatuna information ya kutosha kwa ajili ya kusema kwamba concretely this is what happened. Ndio maana hata hii ya kusema kwamba alikuwa na grievances lazima tuiweke kwamba hiyo inatokana tu na rumors ambazo tunaziona kwenye mitandao, lakini hakuna evidence. Kwa hiyo hiyo nayo tunaiweka kwenye mabano.
That's right.
Nashukuru Tobias, na nashukuru kwa sababu nadhani umefanya kazi nzuri tu ya kutu challenge kwamba tufikirie out of the box na tuangalie hili swala kwa mapana zaidi.
Yes.
Inaweza ikawa ni zaidi tu ya kile ambacho tunapewa. Kulikuwa na theory nyingine ikisema kwamba yeye ni gaidi na kwamba ametokea kwenye background ya kigaidi. Kwa hiyo hatuwezi kujua, kila mtu anakuja na theory zake.
Ah,
Kwa hiyo tutakuja kujua baadaye, nadhani kama tutakuja ever to know.
yeah.
Kama unavyojua hii kesi kama hizi sometimes zinabaki kama ilivyo.
Labda Sister Maria, for interest of the listeners, I can push my argument further. Mwaka 2016 kulikuwa na polisi wanne waliuawa benki.
Ehe, sema.
Waziri wa mambo ya ndani akaenda pale na uniform right away na anakaa mbali. Wiki mbili baadaye wakauawa polisi fulani Vikindu, na mmoja wapo alikuwa ni afisa wa polisi. Let's ask ourselves, mpaka leo nani ambaye amefahamu haya matukio yalitokea vipi? So sometimes we should not, we should be a little bit careful kwa sababu they laugh at us. Sisemi kwamba we are right, but I'm just questioning. We should ask ourselves questions. Yaani ule Utanzania wa miaka ya 60 ya kufukiwa moshi wa mwenge na kuchukua kila kitu na kupiga chafya, we should stop that.
Sawa sawa sawa, nimekuelewa vizuri tu.
Asante.
Asante sana Tobias. Haya.
Thank you.
Aha, asante sana Maria, nimesikiliza contribution nyingi na nimejifunza sana, na nafikiri mifano mingi iliyotolewa na maelezo mengi yanaendelea kueleza kwa hali halisi tunaposema kuwa amani kwenye haki kwenye jamii ndio inapelekea amani. Kwa hiyo kama anavyoongea, kwa nini, kwa mfano swali limeulizwa na Heche na pia hapa wengine wameuliza, ni swali kubwa sana, kwa nini huyu kijana Hamza alitarget tu polisi? Na tumeona mifano mingi ambayo imetolewa jinsi ambavyo watu wanajisikia vibaya, yaani ni kama watu hawaamini jeshi la polisi. Kwa hiyo hata ukiongeza mapolisi wangapi, haiwezekani kuwa na amani kwenye nchi. Amani itatokea pale ambapo wananchi watajisikia kuwa polisi ni msaada, yani ni kama huduma fulani ikitokea tatizo, na polisi hawako kwenye jamii kwa sababu tu ya sijui ikitokea vurugu au nini. Polisi wanatakiwa wawe ni msaada, ni huduma kwa jamii. Ndio maana tuna polisi na tuna jeshi. Jeshi ni strictly ulinzi, wakati ulinzi tunapomaanisha ulinzi wa vita, wa silaha, wa vitu kama hivyo, lakini jeshi, I mean polisi inatakiwa kuwa hata ikitokea shida, kwa mfano kama kuna mgonjwa, kuna nini, polisi wawepo. Kwa mfano kama kuna sehemu za starehe ambazo zinakuwa usiku, Polisi wanakuwepo pale kuhakikisha kuwa kuna amani. Kwa mfano kama kuna sherehe, kuna mkusanyiko wa watu, polisi wanatakiwa wawe pale kuonyesha kuwa kuna amani. Kwa hiyo tunapoongelea polisi, tunatakiwa tuelewe polisi, na polisi wenyewe wanatakiwa waelewe kuwa wako kwenye jamii kwa ajili ya huduma, sio wako kwa ajili ya vurugu au kwa ajili ya yani polisi hawatengenezwi au jeshi la polisi aliko pale kwa sababu sijui ya aina gani, sijui ya nisemeje, kama vita au nini.
Ndio.
Wanatakiwa wawe pale kwa ajili ya huduma ya jamii. Kwa hiyo tunapoongelea kuhusu jamii na amani kwenye jamii, tunaleta jambo la haki, tunaleta jambo la kuondoa dhulma, kwa sababu kuondoa ile kuonyesha kama kuna utenganishi, kuna uonevu, kuna dhulma. Na tumeona hapa hata expression zilizotolewa jinsi ambavyo watu wengi wameumizwa na polisi.
Mm. Sana.
Tunakumbuka last week kwenye Maria Space, Catherine alitoa ushuhuda wake akasema, mimi nawachukia polisi, I'm sorry to say, kwa sababu walimuumiza sana.
Mm.
Lakini pia tumeona mfano wa Heche, ni mambo ambayo huwezi kufikiria yanaumiza sana. Mimi mwenyewe Maria nimesha encounter polisi. Kuna siku nilikuwa napita barabarani nikapiga tu picha. Actually nilikuwa na rafiki yangu akaniambia hivi, nikamwambia ngoja tupige picha. Ilikuwa ni kama muda wa saa 3 usiku hapo kwenye hiyo Viva Towers. Ilikuwa inaonekana vizuri, yani kulikuwa kuna very good, yani it was at night na nini, nikaona ah, let me take a photo.
Mm.
Huwezi kuamini polisi sijui walitokea NMB Bank sijui nini, wananisingizia nimepiga picha benki.
Mhm. Mhm.
Not even me. Nikamwambia jamani, kamera hii, simu yangu hii hapa, naombeni mfunge, mfute kama mnaona kuna picha zote. Picha zenyewe hazionyeshe NMB Bank, zinaonyesha background Viva, lakini waligeuza ile story waka threaten kuni arrest na nini. Luckily my uncle called, yani it was just bad. Lakini ndio hiyo kitu ambacho kinaletea watu wanatokea na apathy, yani kuwa watu hawajali kuwa kuna tatizo.
Ndio.
Yani kama huyu kijana Hamza tumeona imemanifest vitu vingi sana. Kwanza imemanifest jinsi ambavyo polisi wenyewe wanadharau wananchi, kwa sababu mpaka sasa hivi hamna explanation yoyote ya maana iliyotolewa kwa jamii.
Mm.
Kwa hiyo sisi kama jamii tuna haki ya kujua inakuwaje mtu anakuwa barabarani anaanza kushoot, whether amemshoot polisi au amemshoot raia au nani. Kwa nini mtu anakuwa na silaha barabarani kwa muda mrefu?
Mm.
Tunatakiwa tupate hayo maelezo. Lakini apart from that, tunaona kuwa watu wengi wamefurahi na watu wengi walikuwa kwenye taraki, hey, kama kitu kinatokea, kama kitu kinatokea. Tumeona hayo mambo yote. Kwa hiyo napenda tu kukumbusha kuwa haki, yani haki, tunaongelea haki, haki ya kupata ufafanuzi, haki ya kuelewa, haki ya kuuliza, haki ya kuhoji na haki ya kupata taarifa sahihi.
Sawa.
Lakini mpaka sasa hivi Maria, hatuna taarifa, kila mtu ana guess. Ndio maana tuna theories tofauti. Tungetakiwa sasa hivi tu hata vyombo vyetu vya taarifa vya habari, hebu niambie, kuna chombo chochote ambacho kimetoa labda kimefuatilia in details kitu kinachotokea?
Ndio.
Hamna. Imagine leo kuna vyombo ambavyo vinaheshimika vinaongelea taarifa ya hiyo timu sijui ya mpira inatetea statement ya mama, wakati kuna kitendo kama cha jana kilitokea. Huo ni mfano tu ambao unaonyesha jinsi insensitivity, yani hamna, yani kuna insensitivity kubwa sana hata kwenye vyombo vyetu vya habari kujaribu kutoa taarifa ambayo ni haki ya msingi kwa jamii iliyoko.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo taarifa yenyewe ni sehemu kubwa sana ya amani katika nchi, na kama jamii haina taarifa sahihi ni tatizo kubwa sana, na nafikiri ndio maana kama Fatma alivyoongea na wengine, tuna shida ya uongo. Maria na wengine mlioko hapa, kuna kitabu ambacho kimeandikwa na mtu anaitwa Paul Beck, ameandika kuhusu Building a Nation.
Mhm.
Ameelezea historia ya Tanzania fupi sana kutoka mwaka wa 65 mpaka 74, yani kile kipindi, na ameeleza, yani nilishangaa sana, kumbe uongo Tanzania, uongo ni sehemu ya serikali inavyofanya kazi. Imagine toka wakati huo, na hiyo ndo ile sehemu tuliosema taasisi zetu zimejengwa kwa tabia ya uongo. Ndio maana polisi anaweza akaona, anaweza akamsingizia mtu mashtaka akadanganya rais na nini.
Hiyo utashare. Sawa, utashare kama kuna link yoyote.
Yes, yes, nitashare. Kwa hiyo hiyo hali ya uongo na mienendo ya kuongea uongo ni kitu ambacho kimejikita sana, kimekuwa kama ndo taasisi, yani taasisi yetu, yani uongo imekuwa kama sehemu ya taasisi zetu, na hiyo uongo ni adui wa haki.
Sawa.
Kwa hiyo mimi hilo nilitaka nilielezee tu kwa ufupi, na asante.
Sawa.